Anasema, kirini uweza wangu, kirini uweza wangu. Vile ambavyo Mungu anataka katika majira yote tunayopitia leo. Ukiona unatembea katika majira magumu, simama katika neno la Mungu, zidi kukiri uweza wa Bwana maishani mwako tu, kama vile ambavyo Daudi alimwambia Mungu, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, kwa sababu ninajua Mungu unanitazama, wewe Mungu unanilinda, wewe Mungu ndiye tumaini langu. Haleluya! Vile ambavyo ninapita leo nikijitazama, mambo yangu mengi yamekaa vibaya, lakini ndani yangu yanipasa kukiri tu uweza wa Mungu. Ninajua ni sasa, ninajua ni majira haya tu, lakini uko wakati wa ushindi wangu. Hata usiku wa miaka 100 uko wakati wa alfajiri yako inafika. Bwana Yesu asifiwe. Usijitazame katika nyakati za taabu na magumu ukajihuzunisha nafsi yako, ukajihukumu nafsi yako kwa sababu ya zile nyakati unazopitia. Mungu anasema, sikieni nyie mlio mbali na mlio karibu. Kuwepo mbali na ukaribu mbele za Mungu, maana yake tupate kusikia na tupate kukiri uweza wake Mungu. Hata katika yale mapito tunayoipita, mwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu ninajua utanivusha, ninajua Mungu utaniinua hapa. Nijapoanguka, ninajua Mungu utaniinua tena. Nijapochoka, ninajua Mungu utanitia nguvu tena. Nijapokata tamaa, ninajua Mungu utanitia nguvu tena. Haleluya! Haya ndiyo ambayo Mungu anasema, sikieni mlio mbali na mlio karibu, yale aliyotenda Bwana yasikieni, yale aliyotenda Mungu. Kama aliweza kutenda katika mji mwingine, amini ni yule yule anaweza kutenda na mahali ulipo. Nafasi yako, nyakati zako ni wewe kukiri tu uweza wake Mungu. Waweza kufanya jambo lolote wakati wowote. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Isaya ile sura ya 33 mstari tasoma pale katika mstari wa 6 inasema, nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara. Nyakati zako zitakuwa ni nyakati za kukaa imara. Hivi ndivyo ambavyo Mungu anataka nyakati zote ambazo Mungu ameruhusu uzima na uhai maishani mwetu, basi ni nyakati ambazo ni za kukaa imara mbele zake yeye Bwana. Haleluya. Nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, za wokovu tele na hekima na maarifa. Kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia maneno haya Mungu anayasema, nitarudia. Inasema nyakati zako zitakuwa ni nyakati za kukaa imara, za wokovu tele na hekima tele na hekima na maarifa. Kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumbe nyakati ambazo Mungu anataka tukawa nazo wakati wote, iwe mvua, iwe jua, iwe asubuhi, iwe usiku, Mungu anasema nyakati zote ambazo Mungu ameturuhusu kutupa sisi kama watoto wake, yatupasa kuwa imara, tuzidi kukiri uweza wake na kuzidi kumcha yeye, kwa sababu tunapomcha Mungu, tunapomwabudu Mungu, ndipo tunapojiwekea akiba. Haleluya! Ndipo tunapojiwekea akiba ndani ya roho zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo tunapojiwekea akiba. Hizi akiba zinatufanya tukapita salama katika yale majira magumu, katika zile nyakati zisizoeleweka. Wakati wote tunahitaji kuwa watu imara, nyakati zote.
Ni nyakati za kufanya ibada mbele za Mungu. Nyakati zote ni nyakati za kumtumikia Mungu, ni nyakati za wokovu.